Tabora, karibu Toronto.
LATRA CCC ni mtetezi wa haki, maslahi na wajibu wa abiria.
Viongozi na wajumbe wa Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Usafiri Ardhini mkoani Tabora, LATRA CCC, wanalazimika kutoka nje ya ofisi zao mpaka shule ya msingi Ipuli manispaa ya Tabora ili kutoa elimu ya matumizi sahihi na salama ya barabara.
Upande wa kushoto anapita nani? Yeah? Upande wa kushoto ambapo nipo kuna ruhusu magari, pikipiki, bajaji zinazotoka huku mjini kwenda uelekeo wa Nzega. Upande wa kulia sasa wa niliposimama mimi wa barabara unaruhusu magari yanayotoka upande wa Nzega kuelekea upande wa mjini. Sasa unapovuka lazima uzingatie, sawa?
Walimu na wanafunzi wa shule ya msingi Ipuli, Fatuma Kitentia na Najadi Saidi, hapa wanakiri kuwa barabara ya Tabora Nzega imekuwa ikisababisha ajali mara kwa mara, hasa kwa watembeaji kwa miguu wakiwemo wanafunzi wa shule hii.
Barabara hii inayoanzia Tabora mjini kwenda Nzega, kwanza alama zake za pundamilia zimefutika. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba alama hizi hapa kama zinaweza kurudiwa. Sana sana ajali nyingi zinatokea hapa, wanafunzi wengi tunawapoteza.
Walio na vyombo vya usafiri walio wengi hasa bodaboda nadhani hawazingatii sheria za barabarani. Unamsimamisha kabisa dereva lakini wala hajali. Na pia ajali zishatokea mara kadhaa kwa ajili ya kutokufuata sheria za barabarani. Hasa ni asubuhi wakati watoto wakuja shuleni. Mara nyingi ndo ajali huwa zinatokea. Nafikiri zinatokea sana kwa sababu walio wengi wanaokwenda makazini, kwa hiyo hawazingatii sheria za barabarani. Na kuna mwingine tu ni ili mradi tu anatumia chombo cha moto, hamjali yule anayetembea kwa miguu.
Viongozi na wajumbe wa LATRA CCC mkoa wa Tabora wanatoa baadhi ya vitendea kazi kwa baadhi ya wanafunzi hawa, ikiwa ni pamoja na namna ya kuvitumia kwa vitendo pindi wanapotaka kuvuka barabara, ambapo mmoja kati ya wanafunzi hawa anagundua kuwa katika eneo hili ambalo ni maalumu kwa wavuka kwa miguu, alama zake zimefutika kiasi cha kuhatarisha usalama wao.
Swali langu ni kwamba hapa kwenye barabara yetu ya kutoka mjini kuelekea Nzega tuna vibao vinavyoonyesha kuwa hapa ni sehemu ya kupitia waenda miguu, ila tukija huku chini kwenye barabara yenyewe hakuna alama za pundamilia. Mnatusaidiaje kama nyie ni viongozi wetu wa klabu ya LATRA CCC?
Ni kweli kabisa, tukiangalia vibao vinaonesha kuna alama yaendayo kwa miguu, lakini tukirudi sasa kwenye uhalisia ambayo inatakiwa zionekane kwenye barabara, barabara haina michoro. Lakini tukiangalia barabara hii hapo awali ilikuwa na michoro ambayo inaonesha hapa ni kivuko cha waendao kwa miguu, lakini kutokana na matumizi ya barabara kuongezeka, ina maana alama hizo zimefutika na inaonyesha kabisa zilikuwepo na zimefutika. Sasa basi, sisi tukiwa kama wajumbe wa LATRA CCC mkoa wa Tabora, tukiwa ni sehemu ya kubeba na kushauri mamlaka zinazohusika ili kuhakikisha kwamba alama hizi zinarudishiwa haraka iwezekanavyo, sisi tutakwenda kwa wahusika, tutazungumza nao na muda si mrefu nafikiri watalifanyia kazi, kwa sababu pia ni wasikivu, watakuja watarudishia alama hizi ili wanafunzi wetu na watumiaji wengine wa barabara wawe salama pindi wavukapo barabara hii.
Mafunzo haya kwa vitendo yanagusa hisia na fikra za Eva Saude kuhusu matumizi sahihi ya barabara pamoja na alama zilizowekwa.
Tunashukuru viongozi wetu wameweza kutusimamia sawa sawa, tumeweza kuvuka hapa barabarani ambavyo wanafunzi wote hapa tumevuka barabarani vizuri, na tunawashukuru madereva watumia vyombo vya moto wameweza kufuata sheria na maelekezo, ambapo kuna viongozi wetu wawili ambao wako wanatuongoza kwenye stop na go, ambao madereva wamefuata sheria sawa sawa na tumeweza kuvuka na haijatokea ajali yoyote. Tunashukuru viongozi wetu wameweza kutusimamia sawa sawa, tumeweza kuvuka salama na haijatokea ajali yoyote, na tunaamini kila tutajifunza leo kitakaa katika akili zetu maishani mwetu yote mpaka ambapo tutakuwa wazee, yatakaa kichwani mwetu siku zote.
Mara baada ya zoezi hili kukamilika, mwenyekiti wa LATRA CCC mkoa wa Tabora Lydia Mtoba akawa na haya ya kusema.
Tumeweza kuweka hivi vibao angalau sasa tunaona kuna namna ambavyo tutaweza kupunguza kama si kumaliza kabisa ajali za barabarani, hasa kwa watoto ama kwa wanafunzi ambao wanavuka barabara.
Shule ya msingi Ipuli ipo katika barabara, unaona ndugu waandishi kwamba hii ni barabara kubwa kabisa ambayo inaelekea Nzega. Kwa hiyo tumeona tuje tuwaelekeze kwa namna nyingine, tuwafundishe, tuwaelimishe wanafunzi namna nzuri ya uvukaji wa barabara. Lakini kubwa zaidi tumefanya kwa vitendo, ambapo tumeingia kabisa barabarani, lakini pia tumeona changamoto ambapo pale tulipokuwa barabarani kuna mwingine alikuwa anawekewa go, lakini tunaona bado haendi, si ndivyo eh? Ya, lakini mwingine pia alikuwa anawekewa stop lakini bado anaenda. Kwa hiyo ni changamoto ndogo ndogo, lakini kama kamati ya ushauri mkoa wa Tabora nikiwa na wajumbe wenzangu, kadiri ya Mwenyezi Mungu atakavyotuongoza tutaweza kuona namna gani ambavyo tunazidi kusaidiana.
Kijana huyu Najad Saidi, pamoja na umri mdogo alionao, ana upeo mkubwa katika kuwaza na kufikiri kuhusu madereva wanaokiuka na kuvunja kwa makusudi sheria za usalama barabarani.
Kwenye hili zoezi la leo tulilofanya, tunashukuru. Mimi kama mimi nimeelewa tunawezaje kuwavusha wadogo zetu wa chekechea, darasa la kwanza, la pili. Pia kingine nimejifunza, na mimi mwenyewe nimejifunza kuvuka barabara. Unapoanza kuvuka nimejifunza. Tutawasaidia sana wadogo zetu. Pia madereva nilikuwa na washauri sana wazingatie elimu wanazopewa na wakuu wao wa idara za barabara, wazingatie sana, kwa sababu madereva wengine wanakuwepo sio waelewa. Mtu anaweza ukamsimamisha, anaweza akapita alafu anakwambia eti breki imekataa kusimama. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wafuate ushauri wa wakuu wao.
Pamoja na ukuaji wa teknolojia na kasi ya utandawazi katika maisha yetu ya kila siku, ile kauli ya mtoto wa mwenzio ni wa kwako si kama imekufa, la hasha.
Mzazi anamwona mtoto yuko barabarani, lakini mzazi anapita anamwona mtoto anahangaika anataka, lakini mzazi hajali. Kwa hiyo niwaombe wazazi wenzangu, pindi unapomwona mtoto yuko barabarani anashindwa kuvuka, magari ni mengi, mpe msaada wa kuweza kumsaidia.
Wito wangu kwa wazazi ni kwamba wazazi wawasaidie watoto asubuhi kuvuka, kuwaleta shuleni. Tutajitahidi kadri tunavyoweza kuwasaidia watoto kuvuka wakati wa kurudi nyumbani. Lakini pia wito wangu kwa madereva ni hasa kuzingatia alama za barabarani.
Elimu haina mwisho na wapo wanaoifananisha na bahari. Kiukubwa ni kuhakikisha mafundisho haya kwa vitendo yanawafikia wengi zaidi katika manispaa hii ya Tabora.
Kuna shule ya Mwenge na yenyewe ina changamoto, kuna shule ya Mihayo, tunaona Mihayo Sekondari pale barabarani tunaona kuna changamoto, lakini kuna maeneo ya vivuko mengi tu ambao watoto wetu wanapita na watu hawajali. Kwa hiyo tunaona kuna sehemu nyingi ambazo tunapaswa kufika ili kuwakumbusha watumiaji wa vyombo vya moto, lakini pia wanafunzi wetu waweze kuvuka vizuri zaidi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii siku ya leo kuwaomba wadau wengine wowote wale waweze kutusaidia tuweze kupata vibao hivi ili tuweze kuwasaidia watoto wetu wanapovuka katika barabara zetu.
Ni habari njema, habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya Magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Super Bed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.